Mpendwa mtazamaji, ni Dominika ya 19 ya mwaka C wa Kanisa. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Neno la Mwenyezi Mungu siku ya leo, somo la kwanza tunalipata kutoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani, sura ile ya 18 aya 6 hadi ya 9. Somo la pili linatoka kwa waraka kwa Waebrania sura ya kwanza, sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya pili na aya ya 8 hadi ya 19. Injili inatoka kwa mwinjili Luka sura ya 12 aya ya 32 hadi ya 48. Nitaisoma Injili. Yesu aliwaambia makutano, msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vyema kuwapa ule ufalme. Viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipoharibika, pasipokaribia mwivi wala nondo haharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu. Viuno vyenu na viwe vimefungwa, na taa zenu ziwe zinawaka. Nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani. Atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili, akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Petro akamwambia, Bwana, mithali hiyo umetuambia sisi tu au watu wote pia? Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu, mwenye busara, ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote, awape watu posho kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Kweli nawaambia, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia kuja, akaanza kuwapiga wajoli wake, wanaume kwa wanawake, akila na kunywa na kulewa, bwana wake mtumwa huyo atakapokuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wasioamini. Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Na yule asiyejua naye amefanya yastahiliyo mapigo, atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi, kwake huyo vitatakwa vingi. Naye waliyemwekea amana vitu vingi, kwake huyo watataka na zaidi. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, katika Dominika hii ya 19 neno la Mwenyezi Mungu tunalolipata kutoka katika Injili ya Luka limegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni Yesu anaondoa hofu kwa wale makutano waliokuwa wanamfuata kwamba ni kundi dogo. Ya pili, anaanza kuzungumza kwamba mali za duniani hapa zisije zikamfanya mtu akaukosa ufalme wa mbinguni. Na tatu, Anatoa fundisho juu ya wale wote ambao wamemfuata na kupewa jukumu kuwa ni watumishi wake. Katika eneo la kwanza la kuwaambia hawa watumishi wasiogope, mara nyingi sana katika Biblia wataalamu wa mambo ya kiroho wanasema neno usiogope limeandikwa mara 365, kwamba mwanadamu anapopita duniani hapa asije akamwogopa mwanadamu akaogopa kitu chochote kile, kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Hofu imewapelekea watu wengi sana kuweza kukana imani yao kwa Mwenyezi Mungu na kumwacha Mwenyezi Mungu. Wakati Yesu Kristo alipokuwa anaandaa timu yake, wafuasi wake walikuwa ni kundi dogo, kwa sababu asilimia kubwa ya watu waliokuwa katika lile eneo la Israeli walikuwa ni Wayahudi. Waliwaona kwamba hawa mitume 12 na wale wafuasi 72 kwamba ni waasi katika dini ile ya Kiyahudi, kwamba wangeweza kuogopa na baadaye kurudi katika yale maisha ya dini ya Kiyahudi wakamwacha yeye. Akaamua kuweza kuwaimarisha kwamba msiogope enyi kundi dogo, ingawa katika macho ya kidunia mnaonekana kama ni wadogo, kuna kitu kikubwa ambacho Mwenyezi Mungu amewaandalia. Akasema amewaandalia ninyi, baba yenu amewaandalia ninyi ufalme, kwamba yuko mfalme, kuna ufalme ambao upo wa baba yetu aliyeko mbinguni. Baadaye kanisa lilivyokuwa linazidi kukua, nyakati za Mtume Luka walipokuwa wanaandika hii Injili, walikuwa ni kundi dogo ukilinganisha na falme zilizokuwepo kipindi hicho, na kazi yao zile falme ilikuwa ni kuweza kuangamiza Ukristo. Kwa hiyo Wakristo walionekana kama ni wachache, kundi dogo. Ndipo Luka akaandika kuweza kuwapatia moyo kwamba usije ukaogopa, msije mkaogopa Wakristo kama ninyi ni kundi dogo. Yuko mchungaji mkuu, mchungaji mwema, kama Zaburi ile ya 23 inavyozungumza, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Msije mkaogopa, mbele yenu mmeandikiwa ufalme. Yamkini katika eneo unaloishi, yamkini katika eneo unalofanya kazi, unaweza ukajikuta wewe Mkristo uko peke yako, umezungukwa na watu ambao hawaamini. Ukajikuta kwamba matendo yao wanayoyafanya wale wasioamini ni mabaya, labda wapo katika biashara ya kujizindika, kufanya mambo ya ajabu. Baadaye ukajikuta na wewe ukaingia katika hofu, kwa sababu hawa wanafanya mbinu nyingi za kuweza kuloga, za kufanya mambo ya ajabu, makafara ya ajabu. Mimi inakuwaje? Yesu Kristo amesema usije ukaogopa, msije mkaogopa kwa sababu ninyi ni kundi dogo. Katika mtaa msije mkaogopa, katika eneo la kazi, katika eneo la biashara usije ukaogopa kwa sababu wewe uko peke yako. Mbele yako umeandaliwa ufalme. Kuna ufalme wa Mungu unaokulinda. Bwana ndiye mchungaji wako, hutapungukiwa na kitu chochote kile. Hivyo basi, katika jambo hili la kutokuogopa, ndio Yesu sasa anaanza kutoa fundisho la pili katika Injili hii, kwamba duniani hapa kwa wale ambao wameamua kumfuata Kristo, wasije wakadhani kwamba wamefika. Mali za duniani hapa zisije zikakufanya ukashindwa kuwa mwepesi wa kumfuata Kristo. Mali za duniani hapa zisije zikakufanya ukaona kwamba umefika, duniani hapa tunapita. Hivyo basi, kama duniani hapa tunapita, uza vile vitu vyote ulivyokuwa navyo, usiweke akiba, kawaangalie wale ambao ni wahitaji, ambao ni masikini. Yaani uweze kuwa sasa mtu wa kuweza kuwapatia wengine maisha. Nenda ukatoe sadaka. Anazungumza kwamba weka akiba ambayo haiwezi kuharibika, ambayo iko kule mbinguni. Huko mbinguni hawezi kwenda mtu ambaye ni mwizi. Wezi wote hawawezi kwenda mbinguni. Vile vile pia hata vile vidudu ambavyo vinavyoharibu mali zetu, nguo zetu, haziwezi kufika mbinguni. Mbinguni hakuna uharibifu. Kwa hiyo anza kufanya mazoezi ya kujiwekea hazina yako mbinguni kwa kuwapatia masikini. Mtu mmoja alizungumza katika mifano akasema, unapompatia msaada masikini, unapompatia sadaka masikini, atatamka maneno haya mawili. Atasema asante, na atazungumza neno la pili, Mwenyezi Mungu akubariki. Mbinguni kule Mwenyezi Mungu atajiuliza, ni nani huyu aliyenibariki? Kwa sababu watu wengi hawambariki Mwenyezi Mungu.
Atagundua kwamba ni masikini amembariki Mwenyezi Mungu. Atajiuliza ni nani aliyesababisha mpaka huyu masikini amenibariki? Atagundua kwamba ni wewe ulivyompatia ile sadaka. Ndio maana basi kupitia sadaka kwa watu ambao ni masikini wanaombariki Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atashughulika na mambo yako. Na siku moja atakwambia Mwenyezi Mungu ukifika kule mbinguni, nalikuwa na njaa ukanipatia chakula, nalikuwa uchi ukanivisha, nalikuwa na kiu ukaninywesha, nalikuwa mgonjwa ukaja kunitembelea, nalikuwa kifungoni ukaja ukaniona. Nini? Kwa sababu ulitoa sadaka kwenda kwa wafungwa, ulitoa sadaka kwenda kuwatembelea wagonjwa, ulitoa sadaka kuwavisha wale ambao hawana nguo. Fundisho la tatu, anazungumza Yesu kwamba katika safari ya kumsubiri Yesu aweze kuja, wale ambao ni wafuasi wake, viuno vya wafuasi wake viwe vimefungwa. Katika nyakati alizokuwa anaishi Yesu maeneo yale ya Israeli, walikuwa wanavaa mavazi marefu. Mavazi marefu yalikuwa yanawapelekea washindwe kuweza kutembea haraka. Hivyo basi kila mtu alikuwa ana mkanda kiunoni mwake kwamba ukifika wakati wa changamoto au kuna hatari, lile vazi alikuwa nalo analifunga kiunoni ili apate nafasi ya kuweza kukimbia haraka zaidi. Na ndivyo walivyofanya wana wa Israeli walipokuwa wanatoka katika ule utumwa kule Misri. Walikula ile Pasaka, viuno vyao vilikuwa vimefungwa. Ukilegeza kiuno chako, maana yake tayari wewe upo kwenye starehe. Chagua maisha sasa hivi. Unafunga kiuno chako, maana yake unajitenga na starehe zote. Upo tayari wakati wa Bwana au unalegeza kiuno chako? Ukilegeza kiuno chako, maana yake duniani hapa umefika. Akasema na taa zenu ziwe zinawaka. Maana yake nini? Wakati wa ubatizo tulipewa mshumaa, tukaambiwa tuulinde huu ambao ni mwanga. Nyakati zile ambazo Yesu alikuwa anaishi, taa zao zilikuwa ni tambi ambazo zilikuwa zinawaka. Hivyo wakati wa usiku lazima uziongezee ule utambi, mwanga uongezeke, uweze kutoa mwanga. Hivyo akasema kwamba taa zenu ziwe zinawaka ili atakapokuja Bwana siku za mwisho tuweze kumfungulia mlango. Sasa akajitokeza Petro akasema hivi, je, hayo maneno unayozungumza kwa watu unatuambia na sisi pia? Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba alikuwepo Petro ambaye yeye kila jambo likitokea mbele yake alikuwa lazima azungumze. Yesu Kristo akamwambia, nimewaambia ninyi pia kwamba katika kunifuata ninyi ni mawakili. Mtu yeyote ambaye anatoa huduma ya Bwana, ambaye ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu, huyo ni wakili, ni wakili, ni mtumwa ambaye amepewa vitu aweze kuwagawia watumwa wenzake kwa wakati wake. Nimepewa nafasi hii ya kuweza kuwapatia neno la Mwenyezi Mungu kwa wakati wake. Mimi ni mtumwa, mimi ni wakili tu, ninamwakilisha Kristo. Sio kwamba mimi nimefika, mimi ni wakili tu. Katika habari ya uwakili, wale wote ambao ni watumishi wa Mwenyezi Mungu, viongozi wa serikali, viongozi katika maeneo mbalimbali, baba ambaye ni kiongozi katika familia, lazima hilo jambo liingie katika akili yako na katika moyo wako. Ukifika hatua ukaanza kuwatesa wale ambao wako chini yako, ukasahau wajibu wako kwamba umeletewa vitu vipite viende kwa hawa, ukaanza kuwatesa wanawake na wanaume, kilio chao kikafika mbele za Mwenyezi Mungu. Anasema siku usiyodhani Bwana huyo atakuja kwako. Amesema atakukata vipande viwili na kukuwekea fungu pamoja na wale wasiokuwa na imani. Na anasema yule mtumwa ambaye yeye alijua mapenzi ya bwana wake, hakujiweka tayari kutenda mapenzi yake. Ninajua kwamba ninapaswa kufanya jambo hili, nimekataa kufanya jambo hilo. Amesema huyo mtu atapigwa sana. Na yule ambaye hakujua naye amefanya yale ambayo alikuwa anastahili kuweza kuyafanya, amesema mapigo yake yatakuwa kidogo. Na yule ambaye aliyepewa vingi, kwake huyo vitatakwa vingi, na ambaye amewekewa amana ya vitu vingi, kwake huyo watataka na zaidi. Katika hili usije ukashangaa siku moja utakapoweza kufika mbinguni kwamba Wale ambao waliokuwa wamepewa vingi hawakupaswa na hawakutoa kile walichokuwa wanapaswa kuweza kukitoa, usiwaone mbinguni. Tuwaombee sana wale ambao ni watumishi wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu katika nafasi ile wao vile ambavyo wamepewa, vile ambavyo tumepewa, tutadaiwa vingi. Sisi ni mshumaa ambao lazima tuteketee tukiwa tunatoa mwanga. Sasa ninapaswa kuweza kutoa mwanga kwa watu, alafu nimebania, nitadaiwa. Na siku ya mwishoni katika ufalme wa mbinguni nitadaiwa kulingana na vile nilivyokuwa nimepewa. Na wale wengine ambao Yesu amesema kwamba hakujua mapenzi ya Baba, lakini alifanya kile alichokuwa anapaswa kuweza kukifanya. Amesema huyo yeye atapigwa kidogo. Hakujua, lakini alifanya yale ya Mwenyezi Mungu, adhabu yake itakuwa ni ndogo. Kuna baadhi ya watu wengine ambao tunadhani kwamba si waamini, yani hatusali pamoja na wao, lakini wanatenda matendo mema huko mtaani. Amesema tutawaona katika ufalme wa Mungu. Na wale ambao kwa kiburi chao umesikia neno la Mwenyezi Mungu wakashindwa kuweza kutenda, adhabu hiyo itakuwa ni kubwa zaidi. Tuishi namna gani katika Dominika hii? Tunaishi kwa neno lile ambalo Mwenyezi Mungu ametupatia kupitia ule waraka kwa Waebrania, kuweza kuwa na imani kwa Mwenyezi Mungu. Waraka kwa Waebrania anasema hivi: imani kwa Mwenyezi Mungu ni kuwa na uhakika wa mambo ambayo yanatarajia, ni kuwa ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Nitafika mbinguni, natarajia kufika mbinguni, lazima imani iniongoze, lazima niweze kuwa na uhakika kwamba Bwana atakuja, kwamba duniani hapa ninapita, lazima niweze kuwa na uhakika kabisa kwamba siku moja nitaacha kila kitu na nitafika mbinguni. Imani inakuja nje ya mawazo ya binadamu, kwamba mwanadamu amepewa akili, kwamba akili yangu ikifika mwisho, milango mitano ya fahamu imefika mwisho wa kuweza kuona, ya kuweza kusikia, ya kuweza kunusa, ya kuweza kuonja na kuhisi. Imani ndipo inapofanya kazi. Ndio maana amesema imani inakuwa ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa imani hii ina historia yake, mpendwa mtazamaji. Ilianza tokea katika lile Agano la Kale, na inazungumza imani ya baadhi ya watu muhimu sana ambao walitenda makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Huyu mwandishi kwa waraka kwa Waebrania anazungumza imani kwamba ilianza kwa babu yetu Ibrahimu, ambaye yeye habari zake tunazipata kutoka katika kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 12 aya ya kwanza, kwamba alimwamini Mwenyezi Mungu aliyekuwa amemwita atoke katika ile nchi ya Uru wa Wakaldayo, ambapo alikuwa anaishi na baba yake Tera. Aliongozwa na imani akaacha nchi yake. Ibrahimu na Sara mke wake walikuwa na mapungufu makubwa, walikosa mtoto. Siku moja Mwenyezi Mungu akawatokea kupitia wale malaika, akawaambia mtapata mtoto. Sara alicheka, tunapata katika ile kitabu cha Mwanzo sura ya 18 aya 12. Lakini walipomwamini katika uzee wao Mwenyezi Mungu aliwapatia mtoto. Kwamba katika imani, hata kama nyakati za kibinadamu ambazo zinaonyesha kwamba huwezi kupata mtoto, Mwenyezi Mungu anaweza akakupatia mtoto. Alifanya hivyo pia kwa ndugu yetu Zakaria, ambaye yeye na mke wake walikuwa kwa muda mrefu wamekosa watoto mpaka wamepita siku zao, wakampata mtoto alikuwa anaitwa Yohana Mbatizaji. Baadaye huyu mwandishi kwa Waebrania anasema hivi kwamba kuna watu wengi ambao nyakati katika Agano la Kale katika imani walikufa katika imani, hawakuzipokea zile ambazo ahadi walizokuwa wanazihitaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ingawa hawakuzipokea, waliamini kwamba duniani hapa walikuwa ni wageni. Walizishangilia hizo ahadi kwamba zitakuja, na wakakiri kwamba walikuwa ni wageni, kwamba ni wasafiri tu katika nchi hii, wanaelekea kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo basi wangekuwa ni watu ambao wanaishi katika nyakati kama za kwetu hizi, ambazo usipopata kile unachokihitaji tu umeacha imani, umeacha imani ya kanisa lako, unaenda kwa waganga, wasingeweza kuleta historia hii leo hii kwamba Tunapata nguvu kupitia wale ambao walisimama katika imani. Changamoto katika imani zipo. Je, utakuwa tayari kuweza kumwamini Mwenyezi Mungu katika magumu hata kama hujapokea yale unayoyahitaji? Uko tayari kujifungamanisha na ulimwengu ukamwacha Mwenyezi Mungu? Katika nyakati ngumu ambazo taifa la Israeli walikuwa wanapita wakiwa chini ya yule mfalme ambaye aliweza kuwatesa sana wana wa Israeli, ambaye alikuwa anaitwa Nebukadreza, aliwashika vijana wanne ambaye walikuwa ni Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego. Akasema, chagueni, mnaabudu sanamu niliyoichonga au mnamwabudu Mungu? Wale vijana wakasimama imara kwamba tutamwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa imani yao walipotupwa ndani ya tanuru la moto hawakuweza kuungua, wakawa salama. Katika kipindi hiki ambacho tunapita kwenye changamoto kubwa, tumwamini Mwenyezi Mungu kwamba yuko pamoja na sisi. Tusije tukaogopa changamoto zote zile ukajiona kwamba nyinyi ni wachache, kwamba mambo ya duniani hapa yanapita, maisha yetu ni ya umilele. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.